Wabunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kutoka Tanzania wamelalamikia tabia ya baadhi ya wanasiasa nchini kutoa maneno ya kibaguzi hasa dini na ukanda kwenye mchakato wa kuridhia mkataba wa uendeshaji wa bandari unaoendelea nchini, hali ambayo inadaiwa kuhatarisha umoja na mshikamano wa taifa. Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Arusha katika makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC, baadhi ya wabunge hao wamesema maneno hayo ni kinyume na msingi wa taifa ambayo yanaashiria vitendo vya kibaguzi.
Pamekuwa na mjadala kufuatia na mchakato, yani ule mchakato ulivyoanza kupeleka yani serikali ilikuwa inaomba ridhaa ya bunge kuwa na mkataba wa bandari. Sasa baada ya hapo pamezuka maneno mengi. Hayo maneno yamezungumzwa na wanasiasa. Tunasema kwamba huu mjadala ambao ulianza kwa wanasiasa wenzetu kuzungumza maneno ambayo yanaenda kinyume na maadili na misingi ya nchi yetu ya kuleta ubaguzi, yakaenda sasa hivi yakaingia kwenye jamii huko, mpaka kwenye jamii huko, mkiingia kwenye mitandao mtasikia na mtaona watu wanaandika maneno ambayo yanaleta ladha chachu sana. Sivyo ambavyo viongozi wetu na waasisi wetu na katiba yetu inavyosema tunatakiwa tuzungumze. Tunatakiwa tuzungumze kwa heshima, kwa amani, kwa upendo, kwa kuthaminiana. Na tunachosema ni kwamba huu mjadala unatakiwa uende kama vile watu wanaojitambua, watu wanaojipenda na watu wanaothamini ile amani ambayo tunayo. Tuthamini na umoja wetu, tuthamini na malengo ya taifa letu. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tunachosema sisi kama wabunge wa Afrika Mashariki, na kwa sababu Afrika Mashariki imeundwa kwa misingi ile ile kama ilivyotoa katika taarifa ya kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuunda Umoja wa Nchi Huru za Afrika, kwamba Waafrika wote ni ndugu, Waafrika ni wamoja. Walotutenganisha sisi ni wakoloni waliokuja tena kuchora ile mipaka. Lakini sasa tusitumie hiyo mipaka ya wakoloni kufanya kama ndo kuta ambazo ziliwekwa na Mwenyezi Mungu za kututenganisha. Mwisho, tunatoa wito kwa msajili wa vyama vya siasa kufuatilia endapo pametokea ukiukwaji wa mahitaji ya sheria na kuchukua hatua stahiki. Mapinduzi daima! Idumu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, idumu Jumuiya ya Afrika Mashariki, udumu Umoja wa Afrika.
Unajua, panapotokea mjadala ni obvious, wapo ambao wataridhika na wapo ambao hawatoridhika. Lakini mimi niombe au niwasihi au nisihi jamii, hebu tuipe nafasi serikali iweze kufanya yale ambayo imepanga kutufanyia kama wananchi. Mimi naamini serikali ipo kwa ajili ya wananchi, basi tusubiri matokeo ambayo hayo tutakayokuja kuyaona.
Kila mtu ana mawazo, ana uhuru wa kutoa mawazo juu ya jambo ambalo analifikiria yenye mnasaba na jambo fulani. Lakini imeonekana sasa uhuru huu tunautumia vibaya. Jamii yetu kila mtu na mtu ambaye anamwamini. Wengine wanaamini kwenye wanasiasa, wengine wanaamini katika viongozi wa dini, wengine wanaamini kwenye wanamichezo, wengine wanaamini kwenye wasanii. Tunatakiwa hizi forum tuzitumie kwenye kuleta tija kwa jamii yetu. Wanasiasa tutumie nafasi hii kuiongoza jamii. Sio kila Mtanzania ana nafasi ya kupembua na kufanya maamuzi juu ya kila jambo. Lakini wanachoamini kuna watu mbele yao wanaweza wakafanya maamuzi na wakawarithisha wengine kufanya maamuzi kusimama na mambo hayo.